أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذا أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kufika siku kama ya leo, siku ya Ijumaa, tarehe ya pili au saumu ya pili ya mwezi wa Ramadhan, tukiwa wote wazima salama salimin. Tunasema alhamdulillahi ala hadhihi neema. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Islam, aya nilizozisoma zapatikana katika Suratul Kahf. Darsa inabaki ile hiyo hiyo ya tafsir, lakini ndugu zangu Islam, Quran inagawanyika sehemu tatu. Kismu ya kwanza au sehemu ya kwanza ya Quran ni kismu tauhid, ni kismu ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kismu ya pili au sehemu ya pili ya Quran ni kismu al-tashri', ni sehemu ya sheria. Sehemu ya tatu ya Quran al-qisas wal-ibar, ni visa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema laqad kana fi qasasihim ibra li ulil albab. Mwenyezi Mungu anasema hizi visa na zile ndani ya Quran ni kama mazingatio na leson, lakini si kwa watu wote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema si kwa watu wote, anasema ni kwa wale wenye kuwa na akili, wale wenye kutuliza akili yao na kuzingatia kwa kila jambo. Ndugu zangu Waislamu, katika mwezi wa Ramadhani, baada ya kushauriana mashehe zangu, tukaona tubadilishe hali ya hewa kidogo. Kila siku tafsiri ni ile ile tafsiri, lakini tukaona tupitie baadhi za visa zapatikana ndani ya Qur'an. Kuna visa tunasema Qur'an inagawanyika sehemu tatu. Sehemu moja ni sehemu ya visa peke yake, na kweli ni nyingi sana. Tutagusia baadhi za visa vipatikanao ndani ya Suratul Kahf. Suratul Kahf ni sura ya Kahf, yani pango. Na kwa nini hii sura? Kwa kuwa hii sura na visa sisi twazihitajia sana katika zama zetu. Katika mwezi wa Ramadhani naona tutapitia visa vinne peke yake. Zinafungamana na fitna za siku za mwisho, zinafungamana na Masihu Dajjal, na ina mafungamano vipi hii Suratul Kahf na Masihi Dajjal? Kwa kuwa shabaka, kwa kuwa hizo nyavu au hizo mitego za Masihi Dajjal zapatikana katika hizi visa zinatajwa katika Suratul Kahf. Kuna fitna ya kwanza, hata kama hatutamasoma kisa nzima au kufuatilia mwanzo mpaka mwisho, lakini tutapata hata mazingatio kidogo, kwa kuwa wakati wetu ni mchache. Inshallah tutazipata katika madarasa zijayo za siku zingine. Fitna ya kwanza ni fitna ya dini, na fitna ya pili patikanayo katika Suratul Kahf ni fitna ya mali, na fitna ya tatu ipatikanayo katika hii Suratul Kahf ni fitna ya elimu, na fitna ya nne ipatikanayo katika hii Suratul Kahf ni fitna ya uongozi. Hizi zote ni katika njia anazozisimamia, anaziongoza na anataka kuzikontrole Masihi Dajjal. Aya 15 nilizozisoma za Suratul Kahf zinaashiria fitna ya kwanza, fitna ya dini. Ndugu zangu Waislamu, hatufasiri Suratul Kahf, lakini tunachukua mazingatio ya za visa zipatikanazo katika Suratul Kahf. Na sisi sio kweli hatustahiki kutafsiri maneno ya Mwenyezi Mungu, wala hatuna ile kipaji sisi kutafsiri maneno ya Mwenyezi Mungu, isipokuwa huwa tunanukulu, ni tunawanukulia au tunawaletea ni maneno ya wanachuoni, tunawaletea maneno tulisikia kwa mashehe wetu, lakini sisi hatuna hata, yani hatuna hata siseme ni 0, combien de pourcentage kwa kufasiri maneno ya Mwenyezi Mungu, wala hatuna wala elimu yoyote ya kufasiri maneno ya Mwenyezi Mungu. Hivyo tulipokea na sisi tunawafikishia. Fitna ya dini ni fitna yenye Mtume kaashiria akhiru zaman, aliposema katika hadith, sayati ala umma sayatikum zaman alqabidu ala dinihi kaqabidu ala jamra. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema itafika zamani, siku za mwisho, au itafika zamani mwenye kushika dini yake ni kama mwenye kushika kaa la moto. Sio kama anashika kaa la moto la munguza yeye, ni watu wao wanaona ile dini kwao ni kama kaa la moto. Sasa wanamwona huyu anaishika hiyo kaa la moto, ndio atatumia njia zote kumtoa mtu katika dini. Na ni kweli wanafaulu kiasi kubwa, na hususan vijana wetu. Umma yote wenye kulengwa ni vijana. Na hapa tunazungumzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ilikuwa ni vijana hawa ashabul kahf. Tunasikia kila siku ashabul kahf, yani vijana walikubali kumfuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakatoka katika jamii yao wakaenda kwa refuge, wakajirefuge wapi? Kwenye pango Kahf, na ndio inaitwa Suratul Al-Kahf. Ndugu zangu Waislamu, hawa wa vijana walikuwa vijana kama sisi, walikuwa vijana hivyo hivyo kama vijana tunaona katika jamii zetu. Walikuwa katika zama ya mfalme akiitwa Mikidianos. Zama huyu mfalme Mikidianos katika jamii alikuwa akiongoza watu katika kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa vijana ni vijana waliishi katika maisha ya raha, walikuwa katika mafamilia matajiri, watoto wa viongozi katika ile jamii yao, lakini walikubali Mwenyezi Mungu na kukubali kumfuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardi lan nad'u min dunihi ilaha. Waliposimama wakasema hakika sisi tunamwabudu, hatutamwabudu isipokuwa Mola wetu muumba wa mbingu na ardhi. Ndugu zangu Waislamu, hawa vijana walikuwa kama sisi, wanaabudu wakamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mola wao, na kuamini kinyume na jamii yao, yani kufuata msimamo kinyume na jamii yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawathibitishia uongofu, lakini wao hawakuweza kubaki katika ile jamii yao.
Kwa nini swali inaweza kuja hapa, kwa nini hawa si wangebaki tu hapo? Si kama sisi hapa Kongo. Kongo tunaishi katika jamii ya ushirikina, tunaongozwa katika makufari ndio wanaongoza nchi, lakini tunaabudu Mwenyezi Mungu, tunaabudu Mwenyezi Mungu kwa liberte yetu, yani hatunyanyaswe. Hiyo ni neema. Na hawa vijana kwa nini hawakumwabudu Mwenyezi Mungu, wabaki tu hapo, lakum dinukum waliyadin, waache jamii yao na ibada zao za shirki na wao wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini hawakufanya hivyo kama sisi tunavyofanya hapa kwetu Kongo? Inaweza kuja swali kama hiyo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innahum yadhharu alaykum yarjumukum au yu'idukum fi millatihim walan tuflihu abada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hawa vijana leta wangika katika jamii yao wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile jamii yao si kama sisi, si kama hapa kwetu Kongo. Hapa kwetu Kongo tunaabudu Mwenyezi Mungu na liberte. Kila mtu anaabudu Mwenyezi Mungu yote anataka. Mala asaf. Tuna liberte ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini misikitini hakuna watu wa kuswali. Tuna liberte ya kusoma dini yetu, mala asaf kwenye madrasa zetu hakuna vijana wote wanasoma dini. Hatunyanyaswe na serikali, hatunyanyaswe aina yoyote, lakini na vile vile misikitini ukija wakati ya swala ya dhuhuri la asiri tunapata ni watu ni nusu ya sofa moja au sofa moja au mbili. Lakini hao vijana Mwenyezi Mungu anahakikisha na kusema hao vijana hawakukua kama sisi. Hawa vijana Mwenyezi Mungu anasema lao wangidhihirisha imani yao, wangidhihirisha kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wangiwalapide, wangiwaua kwa kuwatupia mawe hadi wafe. Zangu Islam, na wanachuoni wanakhtalifiana idadi ya hawa wa Ashabul Kahf. Je, hawa vijana walikuwa ni watatu, walikuwa ni watano, walikuwa ni wasaba? Mwenyezi Mungu anasema sayakuluna thalathatun rabihuhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum rajman bil ghaib wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum. Lakini Hibrul Umma akiwa Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu anasema hawa vijana walikuwa idadi yao ni saba, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema sayakuluna khamsatu sadisum kalbuhum rajman bil ghaibi. Baada ya rajman bil ghaibi ikakuja sab'atu. Ibn Abbas akasema idadi yao ilikuwa vijana saba. Na hawa vijana, ndugu zangu Islam, ni katika vijana walitoka na imani yao wakakaa kwenye pango. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawalaza miaka 300, miaka 300 na siku 9 ndio walilala ndani ya pango, lakini bila wao kujielewa kama walilala hizi miaka zote. Walikuwa wakifikiri walilala ni usiku mmoja, kumbe walilala ni miaka 300 na siku 9. Ndugu zangu Waislamu, hawa vijana walikuwa kama sisi. Hawa vijana na kisa hawa vijana ni kisa inafanana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyoyapitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Makuraish na mushirikina wa Makka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mushirikina wa Makka naye hivyo hivyo angienda gisi wanataka, angienda gisi mushirikina wanataka, kama hii dini haingitufikia. Mushirikina wa Makka walikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanamuonesha utajiri, wanamwambia Muhammad, unataka utajiri, tutakupa utajiri, utakuwa tajiri, wewe utakuwa tajiri number 1, utakuwa tajiri kutuzidi sisi wote, tutakupa utajiri. Ukitaka cheo, tutakupatia cheo, ukuwe mkubwa zaidi yetu sote. Na hizi ni njia za Masihi Dajjal, ni njia za Dajjal anatumia. Wewe ukasimama kuanza kutetea haki, ukisimama kuanza kutetea wanyonge, uanze tu kusimamia jambo lako la dini, utaona wanakuletea mali. Achana hii wana, chukua hii mali hapa, achana hii. Acha kutetea hawa wana mali, utaishi vizuri, mke mzuri, manyumba, magari, utaishi raha, utasafiri jinsi unataka, utaenda utafanya waziri. Hii ni katika manjia za shabaka za Masihi Dajjal. Hizi zote zilimujia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanamuonesha tutakupatia mali, tutakupatia cheo, tutakupatia kadha wa kadha, lakini achana hii mambo ya dini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswala zake hawakuwa kama sisi leo hapa na maisha zetu, wakakuonesha tu pesa kidogo utapata kazi sijui mahali sehemu organisation fulani, lakini wewe usizungumzie jambo fulani. Wallahi 99.9 yani nona nef busa point nef, hakuna mtu atakata ofre yoyote, haram kana au halal, iwe ni halali au haram, ofre yoyote kwa organisation utapata $7000, $4000.
Nani atakataa? Njia za Masih Dajjal, shabaka. Kwa kuwa fitna ya pili itakuja, tutazungumzia fitna ya pili ni mali. Wana uwezo ya kumwaga mali kwa mambo puzi. Na zama tunaishi, mnaona gisi zinamwaga mali kwa mambo ya homosexuality. Zinamwaga mali mabilioni, unajiuliza wao wanafaidika nini? Hapa Uganda ilitokea kisa, hata sheria yao, Mwenyezi Mungu athibiti sheria yao gisi serikali inaamua ya Uganda. Yani wote atafanya mambo ya makaumu Lut, mambo ya homosexuality, parlema yao ilivote kama atanyongwa, yani kifungo ya kunyongwa. Lakini zilikuwa zishaingia tayari. Ni kama huku kwetu alhamdulillah, serikali haijaamua kusutenire jambo kama upuuzi kama hii, na tunaomba Mwenyezi Mungu inshallah athabiti serikali yetu, tusingilie mambo ya kuja kugeuza kiltiri zetu ndani ya community yetu. Jamii yetu leo, watu vijana jeunesse hawana pesa. Ukuja umwambie utakuja katika seminaire transport na utapata kwa ya retour. Seminaire ukuja transport ni $50. Ukaanza kuingilia nao, wanakuja ni ma 500, 1000, 2000, $3000 kwa kila kuanza kuingia kwenye activity zao. Nani vijana wote hawana kazi. Masih Dajjal. Ni hizi ndio shabaka, ni hizi ndio mitego za Masih Dajjal alikuja, na ndio tuliona ni muhimu tuzungumzie visa na mazingatio zapatikana katika Suratul Kahf ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na fitna na shabaka za Masih Dajjal. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituwekea njia. Hizo fitna zitakapokuja kuna njia za kujikinga, tusisubiri. Ndio ukashika shikamana na dini yako utapigwa vita, ndio, lakini kuna njia utajikinga na hizo fitna za Masih Dajjal. Kusoma Suratul Kahf. Hii Suratul Kahf ilikuja katika hadithi, mahadithi sahih nyingi, ni hadithi sahih katika Sahih Bukhari, Sahih Muslim wa ghairuhuma min sahih. Ilikuja katika mahadithi sahih mwenye kusoma Suratul Kahf. Kama ilikuja kwa katika Musnad al-Imam Hakim an-Nasaburi fi Mustadrak an hadithi Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu qala man qara'a Suratul Kahf fi yawm al-jum'a adaa lahu min an-nuri ma baina jum'atayn. Yoyote atakayesoma Suratul Kahf, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamjalia nuru ya protection. Yani hizo fitna utakuwa na dini yako na unakuwa unajikinga na hizo fitna zote za Masihi Dajjal. Kusoma Suratul Kahf. Mala asaf hapa kwetu mara nyingi, na wenye kujua kusoma Qur'ani na wenye hawajui kusoma Qur'ani utakuta hawasome Suratul Kahf. Utajikinga vipi na hizi fitna za akhir zaman? Hii ni sunna kusoma Suratul Kahf siku ya Juma. Na wanachuoni wanasema ndio baada ya kusoma Suratul Kahf soma Qur'ani, Qur'ani nzima alhamdulillah ni khair. Lakini Suratul Kahf ikija sura ama aya ya kusoma siku fulani mahali fulani, inakuwa ni priorite kusoma zaidi ya Qur'ani sura zingine zote. Walivyosema wanachuoni katika regla, wanachuoni wanasema al-amalu al-mafdul yuqaddimu ala amalu al-fadil fi zamanihi wa makanihi. Yani jambo inaweza kuwa haina priorite, lakini ina siku fulani inakuwa na priorite, ina zamani fulani na sehemu fulani inakuwa na priorite, basi inakuwa ni ya kutanguliza. Na siku ya Ijumaa kutanguliza kusoma Suratul Kahf ni muhimu zaidi ya kusoma Qur'ani nzima. Lakini ukipomaliza utasoma Qur'ani. Ndio misafu zetu ni kidogo hapa, masehemu zingine ndani ya msikiti. Ukija ndani ya msikiti na 11:30 unakuta haupati msafu. Unakuta msikiti mzima wote wanasoma Suratul Kahf. Kwa nini? Wanajichunga na kujiproteger na gisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatusia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, arama arina haqa haqa warzuqna ittibaa wa arina batila batila warzuqna ijtinaba waj'alna min ibadika salihin mukhlisina mukhlasin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.